Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii ya siku ya leo. Mungu ametupa siku nyingine tena. Ninafurahi kuona tunaongezeka kwenye kila ibada. Kwa kweli Mungu awabariki sana wainjilisti wetu ambao mnaendelea kufanya uinjilisti kwa kupeleka taarifa njema, lakini kuwahimiza na kuwakumbusha ndugu zetu ili waweze kujumuika na sisi katika ibada na semina hii. Semina. Mwambie tena karibu kwenye semina. Mwambie tena mara ya tatu karibu kwenye semina. Tunazungumza juu ya faida ya imani yenye nguvu. Tunazungumza juu ya faida ya kuwa na imani yenye nguvu. Mambo mawili makubwa ya kukumbuka. Kumbuka juu ya kusema lile unaloliamini moyoni, maana yake unalizaa lile lililo moyoni kwa kulisema. Kunafanya imani ya kwako izidi kuimarika. Lakini kumbuka sana kuweka kile unachokiamini moyoni mwako, kukiweka kwenye matendo. Nirudie tena. Kumbuka, kwa kulisema jambo unalizaa. Kwa kukisema kile unachoamini moyoni mwako unakizaa. Warumi 10:10. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake. Haijalishi unaamini kwa kiwango kikubwa namna gani, lakini usipoweka kwenye matendo kile unachokiamini ni sawa na bure. Ni sawa na mtu ambaye hana imani. Tofauti ya wewe na mtu ambaye hana imani ni matendo ya imani. Lakini tulianza kuangalia juu ya faida ya kuwa na imani yenye nguvu. Tukaona pointi ya kwanza kwamba imani yenye nguvu huleta matokeo makubwa. Kwenye kila tokeo lolote lile, imani imehusika. Yaani unapoona mambo makubwa yamefanyika, vitu vikubwa vimefanyika, maana yake imani imehusika moja kwa moja. Hakuna mahali ambapo mambo makubwa yalifanyika alafu imani haikuhusika. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ukitoka kwenye maandiko matakatifu, angalia maisha ya watu waliofanikiwa na kuinuliwa. Kigezo kikubwa, sababu kubwa ambayo iliwabeba ni imani zao za kumwamini Mungu. Wale ambao walikuwa dhaifu, hoi vitandani, wakainuka. Wale ambao walikuwa fukara, malofa, ghafla wakabarikiwa. Haikuwa muujiza. Kuna imani fulani ilihusika moja kwa moja na maisha yao, na ile imani ndiyo iliyotumika kuleta vile walivyo navyo. Pale walipo ni kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana kwamba dunia, watu Wako bize kutafuta matokeo. Matokeo. Kwa wale wanaosoma Biblia, kuna neno hili linapatikana katika kitabu cha Nabii Samueli. Mungu anamwambia Samueli, wanadamu wanaangalia nje. Kawaida ya kila mwanadamu wanaangalia nje, lakini mimi Mungu naangalia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu anaangalia rohoni, ila wanadamu wanaangalia nje. Asikukatishe tamaa ambaye anaangalia nje, kwa sababu yeye anaangalia tu nje, lakini yupo ambaye anaangalia ndani, rohoni. Na kwa kanuni hiyo hiyo, watu hawaangalii, hawataangalia nini kinasababisha wapone. Watakachoangalia wao, wamepona. Na kumbuka, kinachodhihirika mwilini ni kile ambacho kimetoka ndani ya kimetoka katika ulimwengu wa roho. Sasa nini kimesababisha kitoke? Watu hawajali, hawatajali wanapona kwa nguvu za giza, hawatajali wanapona kwa sababu Mungu amehusika. Wanachoangalia wao, wamepona. Lakini nikusaidie wewe ambaye umepata neema hii ya kunisikia jioni ya leo. Wewe una asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni kuangalia rohoni na nje. Hiyo ndio asili ya Mungu. Usitamani tu kufanikiwa au kufanikishwa. Angalia nini kinaleta mafanikio kwenye maisha yako. Usiangalie tu kwamba kwa sababu nataka kupona, nataka tu kupona, hata kama mimi nataka tu kupona kweli, lakini huo uponyaji unatokana na nini? Kwa sababu unaweza ukapona ukawa umegongwa mihuri ya kwenda kuzimu moja kwa moja. Unaweza ukafanikiwa ukawa umepigwa chapa za kwenda kuzimu moja kwa moja. Kuna faida gani ukiwa na magorofa, ukawa bilionea, ukawa milionea, alafu ukaukosa uzima wa milele? Yesu aliuliza, itamsaidia nini mtu akafanikiwa kwenye dunia hii alafu akaiteketeza nafsi yake? Nafsi yako ni ya thamani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kusema hapa, angalia paka rohoni. Yesu asifiwe. Lakini cha pili ninachotaka kusema hapa, kawaida ya watu wengi wanaangalia nje, si ndani. Na ndio maana mtu mwenye akili hawezi akakatishwa tamaa na maoni ya watu. Kimsingi Samueli mwenyewe alikuwa tayari kumbariki Shama, kumbariki Eliabu awe mfalme, lakini Mungu akasema no, hawa nimewakataa. Ilipofika zamu ya Daudi, baba yake amemsahau. Kwa nini? Mpango wa baba Daudi awe mchungaji wa kondoo, lakini mpango wa mbingu Daudi awe mfalme. Tembea kwenye mpango wa mbingu, simama kwenye hilo kusudi, angalia mbingu zinasema nini kwa ajili ya maisha yako. Maoni ya watu, mawazo ya watu, maneno ya watu yasikutoe kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu yeye anajua ndani yako ameweka ufalme, ndani yako ameweka ukuhani, ndani yako ameweka mafanikio. Wale wanaokutazama kwa nje wanakuona ni wa kawaida, lakini mimi nakwambia wewe sio wa kawaida.
Maisha ni foleni, tunasogea taratibu taratibu. Acha watangulie, ila cha kwako kipo, cha kwako kipo. Wapo waliotangulia, acha watangulie. Pamoja na kukutangulia kwenye biashara, lakini cha kwako kipo. Pamoja na kukutangulia kuingia kwenye ndoa, na wewe wa kwako yupo. Endelea kumgoja hapo hapo, yupo. Saa inafika, oh, atakuja. Saa inafika, itakuwa. Kwa nini? Mbingu zimepanga. Wenye akili wanajitunza. Sio kwa sababu wewe umekosa mume unaanza kufanya uzinzi. Wenye akili na maarifa wanajitunza, wanaelewa upo wakati, ipo saa iliyokusudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Okay. Kwa hiyo imani inasababisha matokeo makubwa na ya wazi. Imani yenye nguvu inasababisha matokeo makubwa na ya wazi. Tuliona mfano wa watu hawa wawili walioenda madhabahuni kumtolea Mungu sadaka, Kaini na Abeli. Sadaka ya Abeli ilikuwa bora kwa sababu aliitoa kwa moyo wa imani. Na nikasema imani inamfundisha mtu cha kutoa, inamfundisha mtu kitu cha kufanya ndani ya moyo wa mtu. Yaani kile ambacho mtu anakifanya kikiambatana na imani, imani inamwelekeza namna na jinsi nzuri ya kukitenda ambacho anatakiwa kukitenda. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Lakini tunaona tokeo jingine la wazi kwamba sadaka hii ilikubalika na hii ilikatalika, ilikataliwa. Hii iliyokubalika ilikubalika kwa sababu imetolewa kwa moyo wa imani. Unataka Mungu azikubali sadaka zako, toa kwa moyo wa imani, sio kwa mazoea. Wakristo wengi sana leo mnatembea na wanatembea katika roho ya mazoea. Jumapili nilitoa sadaka, niliomba, nilitoa zaka, nikatoa shukurani, kwa na leo nitaenda kutoa. Maana yake imani imekufa. Lakini Biblia inasema Kaini alienda kwa mazoea ikakataliwa. Habili alienda kwa imani ikakubalika. Nachotamani uone lile jambo lilikuwa na matokeo ya wazi mpaka Kaini akajua kwamba huyu bwana mdogo amefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Mtu aliye na imani hasa katika kumtolea Mungu, matokeo ya sadaka inayoachiliwa kwa imani ni ya wazi, sio ya kutafuta, ni ya wazi. Tuachane na habari za kutafuta sana vya rohoni. Jamani, tunataka dunia ijue kwamba tuna nani? Tuna Mungu. Hebu labda niulize hili swali. Wewe unafikiri mtu anaaminije kama wewe una Mungu? Wewe unafikiria Mungu wanaamini watu kwamba una Mungu kwa sababu unaomba? Hebu tuambizane vizuri kwamba unafikiri watu wanaamini kwamba wewe una Mungu kwa sababu unaomba, kwa sababu unafunga? Hapana. Wataamini kwamba una Mungu, wanaamini kwamba una Mungu baada ya kuona matokeo kwamba huyu Mungu wako wewe ambaye unamtolea sadaka kila Jumapili amekufanyia hili hapa, amekufanyia hili hapa. Watu ndipo watakapomsadiki nani? Mungu. Watu hawamsadiki Mungu kwa sababu wao unaomba sana. Sio kuomba ni muhimu, ni muhimu. Watu hawamsadiki Mungu kwa sababu wao unafunga sana. Sio kwamba kufunga sio muhimu, ni muhimu. Lakini watu wanamsadiki Mungu baada ya kuwa wameona kwamba Mungu ambaye wewe unamtolea sadaka amekutendea. Mungu ambaye wewe unamuomba amevusha. Ni rahisi sana Amenibadilisha. Tunaona mabadiliko katika damu na nyama. Naomba uelewe kwamba ukishaokoka Yesu akubadilishi tu ndani, anakubadilisha na nje. Anakubadilisha tu na nje, sio ndani tu. Anakubadilisha. Maana yake kama Ukristo wa kwako, kuabudu kwako, kuomba kwako hakuleti matokeo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, imani yako ni bure. Wakati mwingine wewe hauna imani. Yesu alisemaje? Yoyote akiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo yasemayo yametukia, yatakuwa. Lazima mlima ung'oke, kwamba nakwambia wewe mlima ng'oka. Hiyo ndiyo kazi ya imani, watu wayaone matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Hebu ngoja nisome haraka. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi ibada zako zinachangia nini kwenye maisha yako? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi ibada zako zinachangia nini kwenye maisha yako? Kwa sababu kama unafanya ibada na hatuoni matokeo ya ibada zako, manake ibada zako ni bure. Lakini kama kuna mabadiliko kwenye maisha yako, unafanya ibada, maisha yanabadilika. Unafanya ibada, maisha yanabadilika. Jambo moja hili liweke moyoni mwako, usilisahau. Hayupo mtu aliyewahi kutembea na Mungu maisha yake yakabaki vile vile. Hayupo mtu ambaye anatembea na Mungu, anasimama na Mungu, anaketi na Bwana, alafu maisha yake yakabaki vile vile. Tunapokuja kwenye nyumba za ibada, tunakuja kukutana na Bwana. Haiwezekani kwamba tunakutana na Mungu kwenye ibada alafu maisha yetu yakabaki vile vile. Manake kuna shida mahali fulani, kuna kitu hakiko sawa kwako. Toka 2017 maombi na maombi ni vile vile tu, hata kununua ka glasi kapya nyumbani hamna, na vile ulivyo navyo nyumbani ndo unaviuza. Badala ya kuongezeka unapungua. Jikague, kuna shida mahali, kwa sababu imani inaleta matokeo makubwa na ya wazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ukikosa matokeo ya wazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, maana yake kuna shida. Na ndio maana ukiona kanisani watu hawaponi, jua kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanakuja wagonjwa, wanaondoka wagonjwa. Watu wanakuja ibadani wagonjwa, wanaondoka wagonjwa. Wanakuja na matatizo, wanaondoka na matatizo. Jua kanisani kuna shida. Kwa nini? Mtu akija kanisani mgonjwa aondoke na uzima. Hiyo ndio kanuni na ndio kawaida, kwamba mtu akija na udhaifu aondoke na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi natamani nikupe mfano wa pili wa matokeo ya wazi ya imani ambayo ni matokeo makubwa. Kwa wale wanaoandika, andika imani ya Kornelio. Tamani tuguse kwenye utoaji, halafu kesho utaona tunasogea mahali fulani. Imani ya Kornelio ilivyoleta matokeo makubwa katika maisha yake. Andika hivyo, imani ya Kornelio ilivyoleta matokeo makubwa kwenye maisha ya kwake. Tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, tuanze na mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 10 Mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi. Akaona katika maono wazi. Hebu tusome mstari wa 3 kakipengele ka kwanza hako. 1, 2, 3. Turudie tena hapo kanisa. Vema. Kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Basi sasa peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Basi sasa peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa dakika hizi chache naomba tuiangalie imani ya mtu anaitwa Kornelio. Naomba tuiangalie imani ya mtu anaitwa Kornelio, namna au jinsi ilivyomletea matokeo makubwa. Kwa nini tunaangalia imani za hawa watu? Tunaangalia ili ndani ya mioyo yetu imani zetu zijengeke. Zikishajengeka, ili na sisi imani zetu zilete matokeo kama ambayo hawa ndugu walikutana nayo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni yeye yule yule, hajabadilika. Maana yake yule Mungu aliyejifunua kwao anaweza akajifunua kwako. Yule Mungu aliyewatendea ndiyo yule yule ambaye hata wewe unamuomba. Maana yake imani yako ikiwa sawasawa, kama wale walitendewa na wewe utatendewa, kama wale walipewa na wewe utapewa, kwa sababu Mungu yule aliyewapa ndiye ambaye na wewe unamuomba. Mungu yule aliyewatendea ndiye ambaye na wewe unamuomba. Maana yake kama aliwatendea atakutendea na wewe, kama aliwapa atakupa na wewe, lakini lazima imani ihusike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Sasa imani ya Kornelio tunaiona kuanzia mstari wa pili. Nataka nizungumze kitu hapo. Biblia inasema kwamba mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Kimsingi mtu hawezi akamcha Mungu kama hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu hawezi akamcha Mungu kama hana imani. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Kornelio ilikuwemo imani ya kumwamini Mungu. Na hiyo imani iliyokuwa ndani ya moyo wa Kornelio ndiyo iliyomfanya Kornelio amche Bwana na aishi maisha ya utauwa. Ukiona kwenye maisha ya mtu kumcha Bwana kumeondoka, maana yake imani imeondoka ndani Huyo mtu ukiona ndani yako kumcha Bwana kumeondoka, manake imani ya wewe kumwamini Mungu imeondoka, kwa sababu imani iliyo ndani ya moyo wa mtu ndiyo inayomsukuma mtu kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu hana mpango wa kumcha Mungu, manake imani ndani yake haipo. Lakini mtu yeyote ambaye ana imani ya kumwamini Mungu, huyo mtu ndani yake lazima kumcha Bwana kuwepo kwenye maisha yake, lazima kumcha Bwana kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kumcha Bwana na imani ni vitu vinavyotembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Okay, sawa. Sasa ninachotamani uone, jambo la kwanza, kwamba mtu kwenye kipengele hiki, hebu andika, andika. Mtu aliye na imani, andika kama unaandika. Mtu aliye na imani ataishi maisha ya utakatifu. Mtu mwenye imani anaishi maisha ya utakatifu. Mtu mwenye imani anaishi maisha ya utakatifu. Nimekwambia kumcha Bwana na imani vinaenda pamoja. Manake yeye aliye na imani anamcha Bwana. Lakini jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka ulione kwamba lazima mwenye imani yoyote yule ataishi maisha matakatifu. Halo? Halo? Nirudie hili, tutaelewana tu vizuri. Haiwezekani ukawa na imani ya kumwamini Mungu alafu ukaishi maisha ya chukizo na dhambi mbele za Mungu. Haiwezekani ukawa na moyo wa kumwamini Mungu alafu ukaishi maisha ya dhambi. Ninakukatalia, haiwezekani. Yoyote yule aliye na imani iliyo safi, isiyo na unafiki ndani yake, ataishi maisha ya utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anayo imani yake juu ya Mungu wake. Naomba uelewe vizuri. Huyu Kornelio alikuwa na nafasi. Biblia inasema alikuwa akida, lakini inasema alikuwa mtaua. Jamani, hebu mnisaidie. Wewe unaelewa nini ukisikia neno mtaua? Jamani, kanisa lote hatuna idea. Ukisikia neno mtaua unaelewa nini? Okay, sawa, ukisema mtakatifu sio mbaya. Alikuwa mtaua, manake maisha ya Kornelio yalikuwa ni maisha ya utaua, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kama ni kazini, uwe na uhakika Kornelio hakula vya watu, hakudhulumu haki za watu. Kwa nini? Kwa sababu imani iliyo ndani ya moyo wake inamzuia Kornelio kumdhulumu mtu. Uwe na uhakika ya kwamba Kornelio hakupokea rushwa. Kwa nini? Kwa sababu ana imani, anamwamini Mungu wake ambaye anamtolea sadaka, ambaye anamtolea dua za moyo wake, anamwamini. Matokeo ya kwanza ya wazi kabisa ya Kornelio katika maisha yake ya imani ni utaua, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii humu tu ndani tukisema tubadilishane simu, Toa password yako, mpe fulani aingie kwenye SMS. Toa password yako, mpe fulani aingie kwenye picha. Toa password, mpe fulani jirani yako huyo huyo tuliyekaa naye aingie kwenye video zako ambazo umeziweka humo kwenye simu. Wengine humu utaacha hata kuongea na hao watu, kwa sababu unamuona ni mcha Mungu lakini sio mcha Mungu. Unamuona yuko kanisani lakini hayupo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu mwenye imani hawezi akaikimbilia dhambi. Hawezi ukaniambia unamwamini Mungu alafu unadhulumu haki za watu. Unamwamini Mungu gani? Hawezi ukaniambia ya kwamba una imani ya kumwamini Mungu alafu unawatesa wengine. Haiwezekani. Hauwezi kuniambia ya kwamba oh, mimi nampenda sana Mungu, namwamini Mungu, alafu unawaongopea. Ni mchonganishi, ni mfitinishi wa ndugu. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu imani inamfanya mtu kuwa mtaua, kuwa mtakatifu, kuishi maisha ya utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anayehusiana naye ni Mungu wa utakatifu. Nilikusomea Waebrania 11:3, kwa imani twafahamu. Imani inakupa maarifa ambayo hauwezi ukayapata mahali pengine. Inakujulisha hiki kikatae, hiki tembea nacho. Unakutana na mabinti vizuri kabisa, wanasema tunamwamini Mungu, wanamwamini Mungu lakini ni wazinzi wakubwa, washerati walioshindikana. Wanamwimbia Mungu kweli, lakini zinaa imejaa kwenye mioyo yao. Kwaya mnisikilize, kwaya mnisikilize, kwaya mnisikilize. Dhambi inayotafuna kwaya ni zinaa na kiburi. Zinaa na kiburi. Mnisikilize kwaya. Dhambi inayotafuna kwaya, zinaa na kiburi. Zinaa na kiburi. Maisha ya mabinti wengi na vijana wengi leo yamekauka, neema imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu wanaimba lakini ni wazinzi, wanatoa lakini ni wazinzi. Sijajua kama unasoma vizuri Biblia. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ukisoma Biblia mahali pale utakutana na baadhi ya maneno yanayosema hivi. Mungu akasema kwamba moyo wangu hautashindana na mwanadamu, kwa sababu mawazo anayoyawaza mwanadamu ni mawazo mabaya tangu ujana wake. Elewa mawazo mabaya yanaanzia wapi? Toka ujana, mawazo mabaya. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema ya kwamba siku za mwanadamu zitakuwa 120. Elewa, kuna mtu anaitwa Methusela aliishi miaka 968. Kutoka kwenye miaka 968 mwanadamu akafupishiwa maisha mpaka miaka 120. Nini kimesababisha? Zinaa, dhambi ya zinaa. Mabinti wengi mnajiharibia maisha. Kweli mnasema moyoni namwamini Mungu, alafu bado mnaendelea na zinaa. Ninakukatalia. Vijana wengi mnasema namwamini Mungu, nampenda Bwana, namtumikia Mungu, lakini nyuma yenu maisha yenu hayana ushuhuda. Kornelio alikuwa mtu mtaua, mchaji. Manake imani iliyo ndani yako ikiwa ni imani yenye nguvu, oh, dhambi utaikataa, zinaa utaikataa, Rushwa utaikataa. Kwa nini? Kwa sababu imani iliyo ndani yako inakufundisha kukataa. Hautakaa kwenye mabaraza ya uharibifu. Imani inakukatalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kukataa kunahitaji nguvu, si ndio? Yaani kusema hapana kunahitaji nguvu. Sasa wewe kijana, mtu fulani ameeleweka. Si unaelewa kueleweka? Hivi kijana, si unaelewa? Ameeleweka kabisa. Utamwambia hapana? Haiwezekani kumwambia hapana. Sasa ameeleweka. Tuache uongo jamani. Ndio maana inahitaji imani yenye nguvu. Kwa sababu kama kaimani kako ni kidogo, unaweza ukaona kwamba hii fedha kwa kweli siiachi, hii fedha siiachi, lakini pamoja na kwamba ndani ya moyo wako ina nafsi yako inakwambia na Roho Mtakatifu anashuhudia ya kwamba hii fedha ni fedha ya udhalimu, lakini kwa sababu ya uchanga wa imani yako unapokea, na maisha yako yanakwamia pale, na maisha yako yanaharibikiwa pale. Utakatifu kanisani limekuwa jambo la kutafuta sana sana. Ni kawaida kuona mzee wa kanisa ana mchepuko, na linajulikana kabisa. Bahati mbaya kabisa hata mchungaji ananyamaza, sijui nani aseme. Ni kawaida kuona kwenye kwaya mwenyekiti anatoka na fulani, mwalimu anatoka na fulani, na watu wananyamaza kimya. Ni jambo la kawaida. Mimi nakwambia kama mama upo hapa, huo ni ujinga kuona fahali binti yako ana mahusiano na mtu ya kimapenzi, na wewe mama una kawaida sana kwako, alafu unakuja kanisani unatoa sadaka. Ni akili hiyo? Unajua kabisa kijana wako ana mahusiano ya kimapenzi na binti nyumba ya pili, unajua. Na wewe mama ambaye una imani ya kumwamini Mungu unasema basi tu kijana wangu ameshakuwa. Si ni utaila wa hali ya juu? Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Maana kwenye maeneo hayo ndio imani inasimama kusema mwanangu, hapana, Mungu tunayemwabudu anakataa hili jambo. Unahitaji kuwa na mke, fuata taratibu. Kama unataka kumwoa fulani, tuambie twende tukazungumze na hiyo familia ili umchukue kiuhalali, twende madhabahuni ukabidhiwe kwa utaratibu unaotakiwa. Kaa na binti yako, mwambie binti yangu, hapana, maisha yapo hivyo. Mungu naye mwabudu mimi anakataa. Kuna wamama wajinga, wajinga ajabu, wajinga kabisa, ambao wanatunzwa na mabinti zao kwa fedha ya kuhongwa. Wewe mama unamuua mwanao, yaani unafurahia namna anavyotoka. Kwa nini usimuulize binti yangu unafanya kazi gani? Anakuja na 200,000, ametoka tu, ameondoka leo tu, anaenda kwa rafiki yake. Kesho asubuhi anakuja na hela, anakuja na 200,000. Kwa nini usimuulize, mwanangu, hii hela imetoka wapi? Atakwambia, unasema niambie vizuri, hii hela umeitoa wapi? Lakini wamama walio wajinga hawaangalii hilo. Unasema mwanangu, wewe una bahati sana, unaangukiwa sana, umepata hela safi sana mwanangu. Ni maisha hayo. Lakini mimi nakwambia wengine wamo. Wamo, yani najua kabisa wengine wasivyo na haya mpaka wanawaulizia, mbona siku hizi sikuoni? Jinga kabisa wewe mama, hovyo kabisa. Sema we kijana, mbona sasa hivi nakuona umekaa tu, au vipi? Ulikuwa unachelewa kurudi, naona sasa hivi na vipi? Mwanaume kuchakalika ndio umri. Umri wa nini? Lakini Kornelio imani yake ilimpa Matokeo ya wazi, lazima tuone umeishinda dhambi, lazima tuone uko tofauti na wengine. Matendo yako, upo ofisini, wajue kabisa kwamba fulani hata ukienda na milioni hakwepeshi, amenyooka, haki haki. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Mimi nakwambia kuikataa hela inahitaji imani ya hali ya juu sana. Wameletewa milioni 5 hapa, wanasema bosi, bosi, chifu, chifu, tumfyekee, tumchinjie baharini huyu jamaa. Tukimchinjia baharini huyu jamaa kuna milioni 10 hapa. Ukijikagua hauna hata milioni 1. Hebu tuulizane, wewe utamchinjia baharini au Na muda huo unahitaji hela. Na ndio maana walio na imani zenye nguvu ndio ambao Bwana anawainua. Kuna watu ambao Bwana anawatafuta ambao imani zao zimekaa sawa sawa, anatamani kuwapa nafasi ili kwamba wakikaa pale haki itendeke, wakisimama pale haki ipatikane. Mwenye kupata anayetakiwa kupata apate, ambaye hatakiwi kupata asipate, anayetakiwa kupita apite, ambaye hatakiwi asipite. Mungu anatafuta watu walio na imani zenye nguvu kiasi hicho cha kuambia watu hapana, hii ni dhambi, hii ni haki, hii ni kweli, huu ni uongo. Panatakiwa imani. Unajua, yani ni ajabu sana. Kwenye masemina na mafundisho mbalimbali watoto hata hawahesabiki. Wanabakia nyumbani kulinda nyumba, si ndio? Mtumishi, tunatengeneza wapagani wastaarabu wa baadaye. Hebu tuache tu uongo. Umekuja siku ngapi hapa? Leo siku ya ngapi? Toka tumekuja hapa. Mtoto wako anasikia unaenda semina, si ndio? Au watoto wako hatuna watoto? Wanao si wanasikia wanakuja semina? Hauwaambii kama unakuja semina? Mnawaambia. Okay, sawa. Unafikiria wakishakuwa watakuwa na umuhimu wa kuhudhuria semina? Tuache uongo. Watakuwa na imani ya kuhudhuria semina? Vitoto ambavyo umeviacha vinacheza tu na remote, vikishatoka tu shuleni, dadi dadi kwenye haya, kaeni hapo, naenda kanisani, kaeni. Wewe warithishe watoto wako imani, walete kanisani. Yaani ili tuwe na kanisa zuri bora, lazima watoto wafundishwe, wajue kuja kanisani na kutulia. Niliwahi kuwa na mzee wa kanisa mmoja hatujagi kanisani. Mimi ilibidi nimuulizie, hivi wewe hii shida imeanza toka utotoni au nini? Yaani ni movement tu pa. Yaani hata hamna cha kufanya, atatafuta cha kufanya. Akatiza hapa. Kama yupo huko, akatiza hapa aende pale. Kama yupo huko akatiza aende pale. Nikanukuu ya kwanza kapita. Na ibada nyingine. Ikabidi katikati ya ibada nikamwambia, hebu simama tuambie unaenda wapi? Ha, mchungaji, Tunahitaji utulivu kwenye ibada. Manake lazima uwafundishe watoto wako juu ya kumcha Bwana na kumwabudu Bwana. Ndiyo imani inavyoingia. Ngoja nikupe mfano huu. Ni mfano halisi kabisa. Kuna mtumishi mmoja alikuwa muumini wangu. Ndani yake alikuwa ni ameajiliwa, yuko serikalini, ni mkuu wa kitengo fulani. Amekuwepo pale, akaita familia yake, njoni hapa. Alikuwa na fedha. Akasema hii ni hela, lakini hii ni sadaka ya mbegu. Tunatakiwa twende tukatoe sadaka ya mbegu. Kila mmoja akapande mbegu yake. Akampa mke wake kiasi cha fedha, akawapa watoto kiasi cha fedha, akawagawanya. Alikuwa na watoto wanne, akawagawanya. Wawili, watatu wa kiume, mmoja wa kike, akawapa. Na yeye akasema hii hapa ya kwangu. Kila mmoja ni mbegu yake. Naomba tukatoe madhabahuni. Na familia yake. Kaondoka, kaenda mpaka madhabahuni. Kafika katoa ile sadaka. Na kanisa na mchungaji akaomba kwa ajili yake. Meomba, akaondoka. Sadaka ya mbegu. Amewaambia wanangu, ili tupate vingi kutoka kwa Bwana lazima tupande. Akawapa punje hii ya mahindi, si mnaiona hii punje?
Ukiitupia ardhini, baada ya muda fulani itaota. Ikishaota haitakuwa punje moja, zitakuwa punje nyingi. Kwa hiyo hata kwa Mungu ni hivyo hivyo, kwamba hiki tunachopeleka kama mbegu madhabahuni pa Mungu hakitabaki vile vile, kitarudi kwa wingi. Uone Mungu alivyo ajabu. Baada ya muda fulani wametoa ile sadaka, wamekaa, ikatokea nafasi ya yeye kwenda semina, akaenda. Unaelewa semina, sinarudi na hela. Kaenda semina, kakaa wiki, kamaliza wiki akiwa kule kule. Ikaonekana kuna watu ambao wanatakiwa watoke baadhi waende China, na yeye akawa miongoni mwa hao walioenda. Ukienda nje ya nchi, kwa wale walioko serikalini na kwenye mifumo wanaelewa fedha ambayo inalipwa sio kidogo. Amerudi, karudi na fedha za kutosha, kawaita watoto wake, kawaambia, wanangu, mnakumbuka kwamba tulienda kupanda madhabahuni pa Bwana? Kile tulichopanda mavuno yake ni haya. Zilikuwa ni fedha, fedha za kutosha. Sasa hebu fikiria. Anawaambia sasa twendeni tukamshukuru Mungu. Wanakuja madhabahuni na moyo wa shukurani. Tulipanda, Bwana ametupa mavuno, tumevuna, tunarudi kumshukuru Bwana. Sasa angalia imani ya hao vijana wanne itakuwaje juu ya Mungu. Waambie watoto wako kwamba Mungu ndiye anayenipigania. Mimi nilikuwa sina elimu, Mungu amenisomesha. Ili na wao wajue ya kwamba Mungu anaweza akawapa vitu hata kama wewe haupo. Yaani nyinyi mnafurahia tu watoto wenu waone mambo yamefanyika, nyumba imejengwa, vitu vimesimama. Hapana, wafundishe kumwamini Mungu. Kornelio alifundisha nyumba yake kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunaloliona kwa Kornelio, Kornelio alitoa sadaka nyingi mbele za Mungu. Aliomba maombi mengi na sadaka nyingi aliachilia mbele za Mungu. Hebu muulize jirani yako, vipi sadaka unatoa nyingi? Sadaka unatoa nyingi? Sasa unielewe kwamba alikuwa anatoa sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Sijajua kama unafuatilia kama nani kwenye kusoma. Hebu fungua Biblia yako hapo uone. Imeanza sadaka, afu yamefuata nini? Kimeanza kipengele gani? Sadaka, alafu kimefuata kipengele gani? Ndio uelewe. Wakati mwingine msukumo wa wewe kuomba inategemea umewekezaje kwa Mungu. Kwa sababu unaweza usiwe na msukumo wa kumlilia Mungu kwa sababu yani hata moyo wako hausukumwi kumuomba. Yani hakuna ulichokiweka kule. Maandiko yanasema kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unafanya nini? Yaani kuna mtu kuhama kanisa hili sio shida. Yaani kwenye hivi vigae hamna hata kipande kimoja cha kwake. Anapoteza nini huyu? Kuhama tu kwake ni rahisi. Lakini kuna mtu anasema no, hapa pana sadaka yangu, siwezi nikahama. Pana sadaka yangu. Anawaza niende mahali pengine nikaanze kuwekeza tena kwenye hiyo madhabahu, na hali kuna madhabahu ambayo nimeshawekeza moyo wangu. Sasa Kornelio alikuwa na moyo wa utoaji, na ndio nataka tuone matokeo ya imani ya Kornelio hasa kwenye kuomba na kutoa. Biblia inasema ya kwamba akaona maono wazi. Muulize jirani yako, unaona nini? Sadaka yako au sadaka zako zina uwezo wa kusababisha maono ya waziwazi? Maana unaweza kuwa unatoa sadaka lakini zisisababishe chochote. Kornelio kwa sababu Milioni nilitoa kabisa, na umaskini wangu huu mnavyoniona, na utaendelea kuwa maskini, na umaskini wangu huu mlivyoniona, yani nilitoa kabisa, nimetoa, imefika milioni, nimehesabu kwenye mavuno nilitoa kiasi hiki, kwenye hii nikatoa hiki, kwenye bahasha nilitoa hivi, kwenye hiki ilifika milioni kabisa, milioni kabisa, lakini sasa sijaona. Kuna haja gani ya kuendelea kutoa? Utaendelea kuwa maskini. Unajiita na umaskini wangu huu, manake unahalalisha roho ya umaskini kwako. Lakini mwenye imani, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatoa sadaka nyingi. Mwenye imani huwa hachoki, hachoki kwa sababu imani inampa kuona. Ukiona mtu anasema mimi nimeomba sana mpaka nimechoka, hana imani huyo, asikudanganye. Mtafutaji hachoki, anachoka akishapata. Hana imani. Lakini yeye aliye na imani haitajalisha ya kwamba itachukua muda gani. Kuna mgonjwa mmoja ambaye kwenye Biblia wanamtafakari mara mbili mbili, ambaye aliugua miaka 38. Yupo tu kwenye birika pale, akijitupia anakuta mwingine ameshatangulia, anatoka, anajianika, anangoja. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwenye imani hachoki. Mwambie tena jirani yako, mwenye imani hachoki. Ukiona mtu amechoka, imani yake ni dhaifu, lakini aliye na imani yenye nguvu hachoki. Kwa nini? Anaendelea, anaendelea. Ameomba miaka miwili hajajibiwa, haachi kuomba. Ameomba miezi kadhaa hajajibiwa, haachi kuomba. Anaendelea kuomba, anaomba, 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 hatimaye Bwana anamtendea. Kwa nini? Imani yake ni imani thabiti. Usisumbuliwe na hao ambao wana imani za kupipa. Yaani ameomba leo, ameomba wiki, ameona ameomba miezi, ameshachoka. Nimeomba sana juu ya hili jambo basi. Ukiona mtu amechoka, jua hana imani. Nizungumza jambo la nne na kwenda kumalizia kwenye kipengele hiki. Sadaka ambayo Kornelio aliitoa kwa moyo wa imani ilisababisha Petro aletwe kwenye maisha ya Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Labda utanielewa nikisema hivi kwamba huyu ndugu alikuwa anatoa sadaka, anaomba, anatoa sadaka, anaomba, anatoa sadaka, anaomba. Kwanza malaika akatumwa. Malaika akatumwa. Alipotumwa akaenda kwa Kornelio. Alipoenda kwa Kornelio, Biblia inasema akamwambia kuna mtu anaitwa Petro, mtafute Petro ili Petro akuambie mambo yote ya kupasayo kufanya nini? Kutenda. Sasa kwenye kanuni ya maisha, majibu ya mambo yetu mengi Mungu ameweka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mahali wewe unasumbuka kutafuta connection ya biashara, lakini kuna mtu yuko Tunduma hii, yuko Sogea hii, yeye ana connection ya biashara, lakini shida ni wewe kumpata huyo mtu na huyo mtu kuja kwako. Unasumbuka namna ya kupata kiwanja kwa bei nafuu, unasumbuka, unasumbuka, lakini kuna mtu yupo la hilo swali ambalo wewe linakusumbua, lakini shida ni kumpata huyo mtu. Unasumbuka, kazi nitapataje? Tavukaje hapa? Taendaje ng'ambo ya pili? Lakini kuna mtu ambaye ng'ambo ya pili anaijua. Unampataje huyo mtu? Sasa elewa, Kornelio anamcha Mungu, anamuomba Mungu, anamcha Mungu, anamuomba Mungu. Hatimaye sadaka yake, sala zake zikamwinua mtu anaitwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akamwambia, kamwite, atakuja kukwambia ya kupasayo kutenda. Maana yake matokeo ya wazi ya sadaka ya Kornelio aliyoiachilia kwa imani ilienda ikamwinua Petro.
Lia kwa moyo wa imani, sadaka yako inakuletea watu. Watu.